Mtu wa Mungu hutazama kama Mungu atazamavyo. Mungu ndiye aliye na picha kamili ya mwanadamu. Kama Mungu ana picha kamili ya mwanadamu, basi natakiwa amtazame kwa namna alivyomuumba ama kwa lengo alilomuumba kwalo. Sasa hata mtu wa Mungu ni lazima tu awe na roho ya Mungu ndani yake na atazame kama Mungu atazamavyo. Mungu akikuona una makosa huwa atazami kama mtu mwema. Mungu akikuona una makosa huwa hatazami kama mtu mwema. Na mtu wa Mungu akikuona una makosa hawezi kukutazama kama mtu mwema, bali atakutazama kama mtu mwenye makosa, kwa sababu hata Mungu ndivyo anavyotazama. Na mwanadamu kabeba asili ya Mungu, na huyo mtu akimcha Mungu basi huwa Mungu kamili. Roho yake huendesha mambo kama Mungu anavyoendesha. Na ndio maana kuta kama ni kuabudu, watu kama sisi tuliabudu sana, lakini watu wa Mungu waliokuwa wamebeba hiyo roho, walibeba roho ya dini, wakawa ni watu wa kutuonea huruma sana kuliko Mungu anavyoweza kutuonea huruma. Na ndio maana tulipigwa na chochote, kama ni mafua tulipigwa nayo kila wakati, kama ni homa zilitupiga, kama ni mafua yalitupiga, kama ni magonjwa mbalimbali, homa za mara kwa mara zilitupiga. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wa Mungu walijitazama wao kama wahubiri wa kawaida, hawakuwa na roho ya Mungu ndani yake. Walitufundisha ndio vitu ambavyo wamesomea vyuoni, hayo walitufundisha sana, Mungu akusamee maovu yako yote, sijui nini na nini na nini, lakini hawakutukabili moja kwa moja ili watusaidie tatizo linalotufanya tuumwe ni nini. Na mtu wa Mungu ambaye kabeba roho ya Mungu, yeye hukabili roho ya ndani kabisa. Yeye hushughulika na roho ya ndani, hashughuliki na huku nje. We ni tajiri kiwango gani, una uwezo kiwango gani, una cheo kiwango gani, ye haangalii hayo, bali huangalia roho ya mtu huyu. Kwa nini ni dhaifu hivi? Hata kama anacheka, kwa nini ni dhaifu hivi? Hata kama ana pesa, kwa nini ni dhaifu hivi? Hata kama ana mali nyingi, kwa nini usiku anakabwa na wachawi? Hata kama yukoje, kwa nini usiku anafanya hivi? Yaani kwa hiyo mtu mwenye roho ya Mungu huangalia ndani, hushughulika na moyo wa ndani, kwa sababu moyo wa ndani ndio unaotia uzima. Huku ndani ndio kunakoleta afya, ndio kunakoleta kicheko cha kweli, ndio kunakoleta tabasamu la kweli ndani ya moyo, sio huku nje. Mtu wa Mungu ni tofauti sana na wanasiasa. Wanasiasa ukimchekelea huku nje, basi yeye ukuona mtu muhimu sana. Mwanasiasa ukiwa na fedha anakufurahia na kuona ni mtu muhimu sana, itakiwa ukae karibu naye ili uje umsaidie kipindi cha kampeni. Mwanasiasa hutazama mtu mwenye cheo, mwenye fedha, lakini mtu wa Mungu hutazama moyo, madhara. Kwa nini huyu mtu madhara yanamtokea? Kwa mtu wa Mungu anashughulika na kule ndani, na anaposhughulika na kule ndani, ndio maana unakuta wanasiasa wanasema kwamba usiongee lugha kali, usiongee lugha ngumu, usiongee lugha hii, usiongee lugha ya kuudhi. Lakini mtu kukwambia acha dhambi, acha uovu, acha umalaya, tayari hapo mwanasiasa anakwambia umeongea lugha kali, umeongea lugha sio za kiutu, sio za kibinadamu. Lakini mtu wa Mungu hutazama kama Mungu atazamavyo. Na ndio maana Mungu anasema mwenye kujitakasa ajitakase, mwenye kuendelea na uovu aendelee. Lakini hiyo lugha haongei kwa taratibu, kwa kufurahia. Anaongea huko akihuzunika kwamba mwanadamu nimejaribu mara ngapi kumrudisha kwenye sura yangu, lakini hasikii bado. Na kama mtu wa Mungu anatazama kama Mungu atazamavyo, basi hutumia ukali wa namna yeyote ili aweze kusaidika, kumsaidia huyo mwanadamu. Kwa sababu kama mimi mpaka kifafa kimeondoka ndani yangu, basi sikuongeleshewa lugha rahisi tu za mche Mungu, mwanangu, mche Mungu. Mwanangu, nakupenda sana, ulivyo na bidii sana katika ibada, nakupenda sana. Yani jamani, mwe kama mtu huyu jamani. Aisee, mwanangu unanibariki sana. Mwanangu unatoa sana fungu la kumi. Hakufanya hivyo. Alichokabili alijua huyu mtu ana kiburi ndani yake. Hebu ngoja nidili na kiburi kilichokaa ndani yake. Kwa hiyo alivyodili na kiburi kilichokaa ndani yangu, nikajikuta kabisa yale magonjwa ambayo yalikuwa yamenikalia hayapo tena. Kutumia miwani hakupo tena, miguu kuwaka moto hakupo tena. Ila alichoshughulika nacho ilikuwa ni kushughulika na moyo wa ndani unaofanya uovu.
Mtu wa Mungu hubeba roho ya Mungu ndani yake, na mwanasiasa basi hubeba naye roho ya kisiasa. Na wanaita siasa ni kazi, kudanganya watu ni kazi. Na ndio maana inatakiwa ifike mahala mshtuke, Mungu yeye sio mwongo. Na ndio maana mtu wa Mungu hubakigi na lugha moja, lakini mwanasiasa hubakigi na lugha za kuchanganya changanya sana. Mtu wa Mungu hubaki na lugha moja, ama hubaki na nia ile ile, hata kama atatumia lugha tofauti tofauti, lakini bado atabaki na nia ile ile. Lakini mwanasiasa huweza kuzungumza huku nje maneno ya ukarimu, maneno mapore, jamani CCM oye, jamani Chadema oye, sijui TLP oye, sijui Kafu oye, sijui nini, wataisoma namba. Inaonyesha ni maneno kama ya ushambenga, yanafurahisha, lakini ndani yake yana maudhi makubwa sana. Kwa sababu kama utataka kuendesha maisha vizuri, iwe kwenye familia yako, iwe kwenye nchi yako, iwe kwenye kanisa lako, basi ukiwa na moyo ule wa Mungu kabisa, hiyo nchi yaweza kwenda vizuri. Leo hii tutasemeana kwamba jamani, tuwe na amani, tuwe na amani. Nchi yetu ina amani, ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha utulivu, sio cha amani. Kwa sababu gani? Huwezi ukamfanya muovu akawa na amani. Ukishindwa kushughulika na uovu ulio ndani ya maisha ya mtu, huyo mtu hawezi kuwa na amani. Kitu kinachomfanya mtu awe na amani ni kumuondolea ule uovu, ni kuongea lugha ambayo wewe mtu unayeongea uwe na mahusiano kamili mazuri na Mungu, alafu ndani yako msiwe na ila na wala uovu unaoendelea huo wa kisiasa usiweko huo. Hapo huyo mtu anaweza akasaidika sana. Na nikusomee hapa kwa sababu hao wanasiasa wao watakwambia ni mzuri wakati sio mzuri. Nchi yetu ina amani, nchi yetu ina furaha, usiharibu nchi amani yetu. Hawa watu wana vuguvugu la chini, yani kama mioyo yao ile inaenda, yani iko spidi. Unajua hampendi mtu wa Mungu kwa sababu anakuwaga anaongea ukweli. Mnataka wote waseme jamani tuwe na amani, tuwe na amani, wakati hakuna amani. Na Biblia inasema kwamba hapana uovu, hapana amani kwa mwovu. Biblia inasema hapana amani kwa mwovu. Alimadamu wanatenda hovyo, ujue hapo hapana amani. Kaamua kutulia tu. Na ukisoma Kutoka 34 mstari wa 7 anasema kwamba mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Huyu Mungu ambaye ana rehema nyingi, anasamehe sana, lakini ni Mungu hamhesabii mtu mwovu kuwa hana hatia. Kama una hatia anakuambia una hatia, haanzi kukupamba kwa huku nje. Mtu wa Mungu huwa na roho ya Mungu kama Mungu alivyo, na mtu wa Mungu ndivyo anatakiwa kuwa. Usisongwe na watu wanaokuambia unaongea kauli mbaya, unaongea kauli ngumu. Mtu wa Mungu anafanya kama Mungu afanyavyo. Ukisoma pia katika Hesabu 30, Hesabu 14. Ukisoma pia Hesabu 14, hii Hesabu 14 inazungumzia kwamba wana wa Israeli pale Mungu anapowatoa kuwapeleka nchi yenye ahadi, hawa watu walikuwa wanalia, iwe wa baba wamekazana usiku kucha, wanalilia chakula, mboga za majani, nyanya chungu, tumekumbuka mboga za majani, tumekumbuka nyanya chungu, tumekumbuka sijui nini. Yaani wanalia wa baba wazima usiku kucha, kila mtu yuko kwenye malango amesimama analia. Sasa hawa watu wamejaa uovu, wanachotakiwa kusaidika ndani ni uovu ule walionao. Ndio maana ukuta Musa yeye alikuwa vizuri, alikuwa anawasiliana vizuri na Mungu kwa sababu ya uovu hakuna ndani yake. Lakini hawa watu kwa nini walikuwa wanapishana pishana sana na Musa? Ni kwa sababu Musa yuko vizuri, hawa watu ni waovu. Na mkiongozana waovu kwa waovu mtapatana kwa muda tu, wala hamutafika mbali. Sasa baadaye unakuta Mungu ni mvumilivu sana, kawavumilia hawa watu, anataka kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, anataka kuwapeleka kwenye amani ya kweli, sio hii utulivu. Anataka kuwapeleka kwenye amani ya kweli, lakini unakuta ile anataka kuwapeleka kwenye amani ya kweli, basi mtu wa Mungu akisimama ili aweze kunyosha nchi, kuiweka sawa, kuwaweka sawa watu wa Mungu ili wasitende uovu, basi unakuta wanasiasa wanainuka ama watu waovu wengine wanainuka kwamba haitakiwi kuwa hivyo, usiongee lugha ngumu, mwanadamu anatakiwa athaminiwe sio vile alivyo. Na ndio maana hawa watu walipigwa, na Mungu alisema, Musa alijitahidi sana kuomba msamaha kwa Mungu kwamba Mungu wasaidie hawa watu, uliwaahidi wafikishe tu.
Shida sio Mungu kuahidi, shida unaendeleaje? Uovu huo ulio ndani yako huo ndio unao kufanya usifike kwenye ahadi yako, na wala si chochote, na wala si kwamba Mungu hakupendi, bali uovu unaoendelea nao ndio unakufanya usifike kwenye ahadi yako. Ndio mhubiri atakutamkia kwamba ufike kwenye ahadi. Mungu amekuahidia hivi, utakuwa mzima, utakuwa mzima, utakuwa kichwa, siku zote utakuwa mkia, kwa sababu huambiwi uovu ulionao. Wewe unaambiwa tu, unatamkiwa yale maandiko tu, lakini uovu unaendelea nao. Ujue kabisa hautafika unakotaka kufika. Na ndio maana unakuta hapa Musa alijitahidi sana aombe msamaha kwa Mungu, Mungu wasaidie hawa watu tuwafikishe, lakini Mungu alisimama na kitu kimoja tu, akasema mimi nitamfikisha Kalebu na Joshua, kwa sababu hawa watu wamemfuata Mungu kwa kila neno. Hawa watu wana roho ya Mungu ndani yake. Hawa watu wanawaza kama Mungu anavyowaza. Hawawazi kama wanasiasa ama kama nani. Wanaongea kitu kingine, wanaahidi kitu kingine, lakini huku wanaendelea na mambo mengine. Na ndio maana ifike mahala wanasiasa mjitambue kabisa kwamba hawa watu mnaowalea saizi wanakuwa ufahamu. Ufahamu wao unaongezeka. Zamani ilikuwa ni kipindi kinakaribia uchaguzi, oh jamani, unajenga barabara, unaleta hiki, unaleta hiki, unaleta hiki. Ukishapita uchaguzi, bye bye, hakuna kuonana na wananchi wako, hakuna kufanyaje, kuendelea na shughuli zozote. Tuonane tena mwishoni tena tunapoanza kuchagua. Sasa hao watu wameshafika mahala, wamekuwa wanajua ufahamu kwamba namna gani tutachagua kiongozi atakayetusaidia muda wote. Sio kipindi cha uchaguzi ndo mnaleta mamisaada, mnaleta haya. Sasa hizi wanadamu wameendelea vizuri. Asante Mungu, hata kiongozi aliyeondoka yule aliyekufa, yeye aliongoza vizuri, alijua kugusa wananchi wa hali ya chini. Sasa saa hizi wananchi wa hali ya chini wanalia, wanalia. Wewe huku juu, una mashaka. Ikifika kipindi cha uchaguzi, mbio mbio tu, jamani tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Hao watu wanaendelea kukua. Kumbuka hata akiwa muovu bado anaendelea kukua. Hata ufahamu wake unaendelea kukua. Sasa niachane na huko, niseme kwamba mtu wa Mungu ana roho ya Mungu. Basi anapoongea kwa ukali ama kwa lugha ngumu, na wala usiidharau ile lugha ngumu, bali tumia kama fursa ya wewe kurudi kwenye uso wa Mungu ama kwenye sura ya Mungu, ili uweze kutendewa kile unachokitaka. Tunaposema kuna amani, wakati watu ni watulivu, ni waovu ndani, hawa watu hawawezi kuwa na amani, patatokea machafuko tu. Na ndio maana itakiwa kuachilia sana nafasi watu wa Mungu wadili na mioyo ya watu sana. Anasema katika Hesabu 14 mstari wa 18, anasema Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yeyote. Hatamfanya mtu mwenye hatia kuwa hana hatia kwa njia yoyote. Mtu mwenye hatia anatakiwa aambiwe kwamba hapa umefanya hivi, kwa sababu ukimpamba tu kwa huku nje ukamwambia hana hatia, basi roho hiyo haitokani na Mungu. Lakini roho inayotokana na Mungu ni ile ambayo inamwambia mwenye hatia, mwenye uovu kwamba wewe una hatia hapa na hapa na hapa. Lengo lake ni kwamba nchi iwe na amani, ni kwamba nchi iwe na furaha ya kweli. Ni lazima kuambiana makosa. Sasa haya makosa hayachagui wewe ni kiongozi nani, hayachagui wewe ni mbunge, hayachagui wewe ni sijui ni rais, hayachagui wewe sijui ni nani. Makosa ni makosa, kwa sababu wewe utaangamia kwenye hayo makosa na utafanya watu wengine waangamie huku. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye cheo chochote, mwenye fedha yoyote, ana roho ya Mungu ndani yake, anatakiwa arudishwe kwenye asili ya Mungu, arudishwe kule kule, arudishwe kwenye kutenda haki, kwa sababu akiendelea kutenda uovu atawafanya na watu wengine watende uovu, alafu atawafanya na watu wengine waangamie pasipo sababu, kwa sababu Biblia inasema kwamba wawaongozao ndio wawakoseshao. Sina mengi ya kuzungumza, lakini mtu wa Mungu ni lazima awe na roho ya Mungu, na roho ya Mungu inatenda kazi, haiwezi kumhesabia haki mtu mwenye hatia. Mtu mwenye hatia inamwambia una hatia. Makusudi ni kwamba atengeneze ni wapi penye hatia, ni wapi penye uovu. Na ndivyo amani itakavyokuja ya kutosha, ya kujaa, yani inakuwa ni nchi, kama ni nchi hii basi itakuwa na amani ile ambayo sio ya kubembelezwa. Jamani, utulivu, wewe tutulize, huku watu wanaandamana, huku wanaandamana. Maandamano yote yanatokea kwa sababu ya furukuto. Dhambi zimekaa ndani ya watu, zimekaa kwa viongozi, zimekaa ndani ya watu, kwa sababu kila mtu ni hila. Afu kimkamata huyu kwa nguvu nakuta ni shida kabisa. Kwa hiyo tusimame na turuhusu sana watu wa Mungu waongee, waongee, Waongee kuhusu uovu, turuhusu watu wa Mungu waongee ili watu waweze kupona, waweze kusaidika, wajue watasimama wapi kwenye mstari, watasimama wapi kutakako wafanya wawe watulivu kweli, wawe na amani kweli, sio amani ya kuwalazimisha kwamba lazima ufanye hivi ndipo utakuwa na amani. Hapana. Kwa machache haya, Mungu akusaidie kuyasikia na kuyatendea kazi.